Wito umetolewa kwa wafugaji katika wilaya ya Maswa mkoa wa Simiyu kupeleka mifugo yao ili iweze kupata chanjo ya homa ya mapafu kwa ng'ombe. Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Maswa Paul Maige aliyemwakilisha mkuu wa wilaya hiyo ametoa wito huo katika kijiji cha Mwanegere wakati wa uzinduzi wa chanjo hiyo wilayani humo.
Rai wote ambao umefika hapa muwe mabalozi kwa wengine ili wahakikishe kwamba mifugo yao wanaichanja. Maana msipochanja mifugo, ubora ambao umeainishwa kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi hautafikiwa. Mimi niliwahi kula nyama ile nilidhani ya kwamba ninakula nyama ya ini, kumbe ile nyama ilitokana na mifugo ambayo imeboreshwa, kwa maana kwamba kulikuwa na chanjo pale, maji ya uhakika, malisho ya uhakika pamoja na chanjo. Kwa hiyo ilikuwa imekingwa dhidi ya magonjwa na ikapatiwa lishe ya uhakika kwa maana ya malisho na maji ya uhakika. Kwa hiyo mfugo ukishapatiwa vitu kama hivyo, mambo yanakuwa mazuri na inakuwa chachu ya wale ambao wanatafuta nyama kuhakikisha kwamba wanapata nyama iliyopatiwa vitu vyote hivyo.
Dr. Charles Msira ni daktari wa mifugo katika halmashauri ya wilaya ya Maswa, anaeleza athari ya kutochanja mifugo.
Kwa kuwa magonjwa haya yapo na yanaenea kwa kasi, ni dhahiri kuwa endapo tutashindwa kuchanja, tutaendelea kuhatarisha maisha na ustawi wa wanyama wetu. Magonjwa haya husambaa kwa kasi na kusababisha maambukizi makubwa ambayo yanaweza kupelekea vifo vya mifugo mingi na hata kufungwa kwa minada, hivyo kupunguza pato la mfugaji na pato la halmashauri pamoja na taifa kwa ujumla.
Katibu wa Chama cha Wafugaji Tanzania wilaya ya Maswa, Samuel Kidima, anaeleza umuhimu wa chanjo.
Zangu ninawaomba tujue umuhimu wa chanjo hii. Kwa hiyo leo tunapozindua chanjo ya homa ya mapafu kwa mifugo, ni chanjo iliyo muhimu sana katika mifugo yetu, maana uchanjaji wa chanjo aina yoyote ile, wataalamu walio ndani ya idara ya mifugo na wataalamu walio ndani ya chama chetu cha wafugaji wanatuambia ukichanja mfugo wako 95% umezuia magonjwa nyemelezi yanayoweza yakamnyemelea mfugo.
Nao baadhi ya wafugaji wakatoa maombi yao mbalimbali kwa serikali.
Niomba serikali ilete chanjo mara kwa mara ili kukinga magonjwa, mlipuko wa magonjwa mbalimbali. Kuna magonjwa mengine yanajitokeza ya upele upele kwenye ngozi, nayo yanaleta shida sana kwa wafugaji.
Robert Urasa ni mkuu wa divisheni ya kilimo, mifugo na uvuvi katika halmashauri ya wilaya ya Maswa.
Ya uzinduzi wa zoezi letu la chanjo dhidi ya ugonjwa wa homa ya mapafu kwa ng'ombe. Zoezi hili tumelizindulia hapa leo Mwanegere na tutalifanya katika wilaya nzima katika kata zote.
Wilaya ya Maswa inategemea kutoa chanjo kwa ng'ombe 305,640 walioko wilayani humo kwa mujibu wa takwimu za ng'ombe waliopigwa chapa mwaka 2017.
Kulikuwa na chanjo pale, maji ya uhakika, malisho ya uhakika pamoja na chanjo. Kwa hiyo ilikuwa imekingwa dhidi ya magonjwa na ikapatiwa lishe ya uhakika kwa maana ya malisho na maji ya uhakika. Kwa hiyo mfugo ukishapatiwa vitu kama hivyo, mambo yanakuwa mazuri na inakuwa chachu ya wale ambao wanatafuta nyama kuhakikisha kwamba wanapata nyama iliyopatiwa vitu vyote hivyo.
Dr. Charles Msira ni daktari wa mifugo katika halmashauri ya wilaya ya Maswa, anaeleza athari ya kutochanja mifugo.
Kwa kuwa magonjwa haya yapo na yanaenea kwa kasi, ni dhahiri kuwa endapo tutashindwa kuchanja, Tutaendelea kuhatarisha maisha na ustawi wa wanyama wetu. Magonjwa haya husambaa kwa kasi na kusababisha maambukizi makubwa ambayo yanaweza kupelekea vifo vya mifugo mingi na hata kufungwa kwa minada, hivyo kupunguza pato la mfugaji na pato la halmashauri pamoja na taifa kwa ujumla.
Katibu wa Chama cha Wafugaji Tanzania wilaya ya Maswa, Samuel Kidima, anaeleza umuhimu wa chanjo.
Zangu ninawaomba tujue umuhimu wa chanjo hii. Kwa hiyo leo tunapozindua chanjo ya homa ya mapafu kwa mifugo, ni chanjo iliyo muhimu sana katika mifugo yetu, maana uchanjaji wa chanjo aina yoyote ile, wataalamu walio ndani ya idara ya mifugo na wataalamu walio ndani ya chama chetu cha wafugaji wanatuambia ukichanja mfugo wako 95% umezuia magonjwa nyemelezi yanayoweza yakamnyemelea mfugo.
Nao baadhi ya wafugaji wakatoa maombi yao mbalimbali kwa serikali.
Niomba serikali ilete chanjo mara kwa mara ili kukinga magonjwa, mlipuko wa magonjwa mbalimbali. Kuna magonjwa mengine yanajitokeza ya upele upele kwenye ngozi, nayo yanaleta shida sana kwa wafugaji.
Robert Urasa ni mkuu wa divisheni ya kilimo, mifugo na uvuvi katika halmashauri ya wilaya ya Maswa.
Ya uzinduzi wa zoezi letu la chanjo dhidi ya ugonjwa wa homa ya mapafu kwa ng'ombe. Zoezi hili tumelizindulia hapa leo Mwanegele na tutalifanya katika wilaya nzima katika kata zote.
Wilaya ya Maswa inategemea kutoa chanjo kwa ng'ombe 305,640 walioko wilayani humo kwa mujibu wa takwimu za ng'ombe waliopigwa chapa mwaka 2017. Kutoka Maswa mkoani Simiyu, mimi ni Samwel Mwanga wa Dima TV.